Ni aje, unanisikia?
Yeah, saizi nimeka nini? So iko bado amazi. Tuambieni bado kuna echo. Kwa saizi nimeka echo cancellation, so tuambieni ka hiyo echo iko. Kwa itamaanisha iko side yetu. That would be messed up because there's nothing we can do about it. Sahi iko poa. Oh, okay. Kumbe wasee walisema kuna echo alafu nikazima echo cancellation.
I think
So saizi wanasema imeisha. Okay, sawa. Poa, tuendelee. Uko unasema opinion?
Yeah. Okay, sorry, echo kidogo. I think it's because my TV was on with you guys on it. Na communicate na nyinyi over the phone. So there were two ninis.
Okay.
Yeah. But anyway, yeah. Juzi nilikutumia message, you remember?
Okay. Uko unasema?
And then the next episode that was released, I think it was part two of I don't know, but it was the same things that kind of nilikuwa nimekuandikia, and I was talking about the GEN-Zs, or rather this movement coming up with a kind of a manifesto, huh?
Yeah. Yeah.
Yeah, like si mnataka jamaa anakaa hivi na hivi na anafanya hivi na hivi, kujeni na manifesto. Na I remember mentioning the hii nini ya corruption, hiyo building inaitwa nini?
Which one, parliament ama?
No,
Integrity.
Integrity.
integrity, yeah, Integrity House, yeah.
Yeah.
I sikukumbuka the ninis, hizo manini ma letters zinasimamia nini, but that's why I said just the Integrity House, and in order for separating the Integrity House from the government, because it got so much influenced na the government, you need to separate the police force from the government, unaona?
Yes.
I believe ulikuwa hapa US na uka learn a few things about US na vile mambo yao inaenda, the FBI, the CIA, yani hakuna government influence, au ni watu wako independent kabisa. So wakianza kukufuatilia kesi, hakuna mtu atalia ati simamisha hiyo kesi ama nini nini. Kesi yako inaenda kuenda, you see?
Yes.
So nini, whatever is happening, wakicome up na manifesto alafu wapatie mtu yote ule anataka kusimama that can you follow all this, alafu watu wamedocument mambo ya polisi, mambo ya corruption, mambo ya everything, yeah. Kila mtu amecome up na alafu because it's a movement na watu ni wengi, people can, hata kama umetupa idea hapo, kama sahii mimi natupa idea ya nini ya DCI na police force nini nini being separated from the government, somebody else ule yuko na more knowledge anaweza nini in that, okay, yeah, apart from this tunaweza fanya hivi na hivi so that hii kitu ikue nini.
Yes. Hiyo model ya sports. Yes.
So hapo ndio GEN-Zs or the movement can decide that wewe kama unataka kuingia prezi, mi hupenda kutumia nini ya, and you know me, napenda kutumia nini ya Jimmy Wanjigi, because I love that guy as much as Budaki alifanya whatever, but so Jimmy Wanjigi wants to become president, eh?
Yeah. Yes.
Anaambiwa, can you, hizi vitu zote tumeweka hapa, unaweza ziimplement kwa manifesto yako apart from whatever else you have, you know? Yeah. So that's my first, yeah, that's my first point.
Okay. Okay.
The second point is nilikuwa nakusikiza kwa platform fulani uli post kwa nini, kwa YouTube, but I think it was on Twitter.
Yes.
Huyu kijana alikuwa anajaribu kukuambia ati twende State House, kwani iko nini?
Yes.
Kwani wakituua wameua watu wangapi, sijui nini nini. And you see, I've just listened kidogo hapo mbele and you said the way revolutions happen ni kuna watu zile revolutions are immediate, eh?
Ni watu wamesupplywa na guns na nini na nini na ni, na huyu kijana alikuwa na argue on a nini that ati tuende tu tukishout ati Ruto must go.
Wakiwa unarmed.
Watauliwa wote, watakufa wote.
Unajua kuna wase wajui ati kuna guns zinatoaga 100 rounds a minute, 100 rounds a minute.
I know. I know. I know.
Hiyo inamaanisha inaweza take out at least, like, it's ridiculous. Alafu hiyo time unajua gava inaweza jitetea ilikuwa at war because mlikuwa mnatry kuoverthrow a duly elected government, lakini sinakwambia mistake ile kitu sijafurahia juu ya Twitter so far imekuwa hiyo, like naweza taka kujua education level ya a lot of people who are coming up with these ideas, like are you a primary school student ama are you like you think a government because nani the last point naweza kuweka anaenda kuweka, nakumbuka Idi Amin aliambia Kenyatta that Kenya inaishia Naivasha.
I know. I know. Yeah. Ah, but if you
Kenyatta akamwambia iko nini, kuja uchukue. Watu wanachezaga. So wao si wakiongea ni wana assume ati hao ndio wanataka power, Ruto haitaki.
I know.
Ruto anataka hiyo kitu jo.
Yeah. Yeah, but if you give them a benefit of doubt, eh? Mi nafikiri ni kijana ule akuona time ya Moi. Unajua si tuliona hiyo time ya Moi, yani, and I think that's why we were, tuko a little bit nini, kuja kwa scene, kwa frontline and all that, because we've seen people disappear, we've seen people getting murdered and all that. So I'll give him a benefit of doubt.
Alafu wacha nikuulize swali fulani, 'cause kuna boy anaitwa Tipis. I don't think he was there during Moi's time. So Tipis anasema Ruto has no intention of fighting corruption. He was corrupt. He may still be. His friends are corrupt. Ruto should go. Otherwise, buckle up for two terms. Ruto can't be a one-term president. Do you also believe that Ruto is shindwa in an election after having lived through Moi?
Ah, Ruto anaweza shindwa kwa sababu hii kitu yote imetufungua macho that kumbe kulikuwa na another way, eh? Because it baffled everybody. Like hata hao my intelligence whatever, eh? Wakienda wakiabduct wasee vile walikuwa wana come out wanasema, walikuwa wananiuliza leader wetu ni nani, nani ana sponsor, yani, and they couldn't believe it that nobody sponsored this shit. Nobody is the head. What, yani Ruto's government walitafuta the head of the snake, they couldn't even find the tail. So this is all new. Like it has baffled so many people, so many in so many other countries too. Yeah. So I mean, I like the way it's going, but hiyo kujibizana kwa Twitter, I think itakuja ipass na watu warudi back to laini, the way forward about this. You see? Yeah.
Yeah, 'cause yeah, Another, endelea tu.
Another okay, go ahead. No. The third thing that I wanted to talk about is hii kitu ya nini ya Githurai imekuwa chini ya maji. Yaani unasikia tu snippets. I don't know why haiko kwa frontline. Unasikia tu snippets. And kulikuwa na huyu dem anaitwa nani? Sijui Alachi ama na yeah. She talked about it in some nini that over 200 people were killed in Githurai that night.
I think those numbers are exaggerated. Eh? I think, and that's what I hate about the internet. There's a lot of misinformation. Were there killings there? Yes, there were killings, but they didn't reach that level. Alafu, the mistake about misinformation is it kills something very powerful. So yes, people died, but I don't think it's more than 10 people. I check. Which is still a lot. Still a lot of people. 10 is a lot of people, but I'm also pushing it on the very high side. Kuna a lot of people with gunshot wounds. Kama si hivyo, because hiding 250 bodies is really hard. Hiding a few, like 10 bodies, yes, gava inaweza, but 250 would be too much. So there was deaths there, but people are exaggerating the numbers, and that's why
Plus also missing persons reports quite a lot.
Yeah. You saw that grandmother who came up to the Azimio Nini conference and where is my grandchild? When my grandchild? Okay, Mwaf, mimi sitaki ku nini ku Kufikiria ati in terms of numbers. But did you see the video whereby this guy was lying down, recording himself, and gunshots zinapigwa huko nje?
Yes, yeah, and nilisikia.
Yeah, but yani hizo all those gunshots, eh? Alafu I think I saw another video whereby a guy was being interviewed. I think he was in the vicinity that these guys were coming and taking bodies and throwing them in the lorries, in the lorries, in the lorries. So mimi sitaki kurefute any nini at the moment, but for sure at some point tutaenda to dig like a mass grave. Unajua hizi vitu huwezi ficha, eh? At some point somebody will tell somebody and hiyo kitu itakuja ijulikane na Ruto atarudi ICC.
Okay. Hiyo ndio imekuwa avenue wase wanasema anaweza blunder nayo. But hiyo nini nasema, in the era of technology, the fact that kwa Twitter space it's not enough people saying blah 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 is missing. So far I've had this woman akisema mtoi wake ana miss. I'll say so far ndio nimesikia akisema mtoi wake ana miss na anaiattach to Githurai. I've not heard anyone else attach their nini to Githurai. That's why I'm saying that the numbers, there's a lot of misinformation. Like unajua shida ya wase Kenya, we've devalued human life so much that if two people die, we don't feel like it's a lot of death. That's too much death. Like by the time tunafanya Mic Check podcast, it's only two people who died.
That is too much.
And remember kwa hiyo mic check nikiambia wase expect more deaths on Tuesday and then expect even more deaths on Thursday. Unacheki? But to me those two deaths were a lot. But kwa Wakenya, that's why a Kenyan feels like if I say it's 10 deaths, people won't take it seriously. If I say it's 300, but now eventually if you say it's 300 and 300 people don't come out and say they are missing their families, it ends up taking the weight of a very nini. So kile naweza sema, kama uko Githurai and you're missing your family, start shouting, man. Let's make noise so that if there's any injustice, it can come out.
I know.
Otherwise, me, I just know about that one.
And another angle that I thought of it is Githurai is mostly ni watu gani wanakaaga Githurai wengi?
Ni kina Ian.
Wengi wa Yeah, ni Wakikuyu.
So it would be his voters.
Yeah.
It would be his voters.
So I know.
Ian anadedi hapo akiwa, "Kura yangu." Yeah.
So I was thinking
Yaani nimepoteza kura.
so I was thinking in my twisted way of thinking that probably it's the speech that the deputy president gave, and now this guy at the top decided that the mace that they carried from the parliament is in Githurai.
We still have the problem.
So let's go and unajua ile anga yake ya ile speech yake ya kwanza, I think alikuwa ame nini tu kwa
Ameiva hivyo. Okay. But kile nasema, I feel like in this age of technology, it's really hard to hide all those bodies. So, but let's wait and see. I felt like people exaggerated the numbers.
Like the fact that shooters wenyewe walikuwa, unajua hakuna shooter mwenye hatujajua ni nani. Hata sniper. Ushaona hata sniper ako like, 'cause even zooming capabilities ya these cameras zenye ziko, like protest siku hizi watu wanaenda akiwa live. If not live, they are recording to post later. So a missing person.
So
Alafu tena unajua Githurai si ocha.
I know.
Si ati na watu wale watu wanaishi Githurai si Kato Rustlers ati wanaendanga 2 weeks away from home, then after 2 weeks ndio wanakam kufanya roll call.
I know. And I don't know if any of you
So na si slum.
remember that video when Ruto alishinda and he went to Githurai. You remember that video?
Yeah.
Okay, mimi memory yangu, such shit does not stay in my memory for long.
Yeah.
Ingia delete. You went to Githurai?
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
So many people on the street, yani, you couldn't believe it. And then you unakuja kusikia quote unquote massacre imefanyika Githurai, you know?
Because allegedly nilikuwa nasikia they were looking for things.
'Cause nini, kuna huyu msee anaitwa Gabriel Wainaina. Gabriel Wainaina amesema something very interesting. Amesema huyu jamaa hawezi kuwa one term president, huyu msee anapenda power ajab. Remember yeye ndiye ata create IEBC team.
2027. He can do anything to retain power. Hiyo movie ya Occupy State House ni movie ya kifala. Okay, Mr. Gabriel Wainaina, let me tell you, technology is such a good thing, but it's also a disadvantage. The reason why Kibaki was able to pull Tharaka Nithi is there was no technology. A lot of stuff was not there. We didn't know that a polling station should have 700 people maximum. Tukuwa tunajua numbers za like the maximum number of voters in a region, haikuwa inajua, yani such numbers were not
In a polling station, hatukuwa najua like 700 people are supposed to be.
So Ruto now kuna shida. There's going to be a certain number of polling stations, sindio? And apart from this certain number of polling stations, there's going to be a certain number of voters. And now for him to pull any trick, he'd need to convince Central Province, because tribalism is still going to play a role. Wasee wana act like tribalism won't play a role. As long as he does not convince Central 100%, it's going to be very hard, because you need your strongholds so that you can massage the numbers. You massage the numbers in your strongholds. If 70% of people show up, you say that 90% showed up, you see. And both agents have to agree. It's very easy to rig. Ilikuwa kitambo very easy kuagree if it's a Raila. It's like, "Well, nekehe, acha tuweke hii number."
And and again Mwaf.
But who's going to be the guy? What animal is the train of thought, eh?
Okay.
Who's going to be the guy that he's running against? And in Central Province, is he going to have 100% backing? Because if he does not have that, it's going to be impossible. Because one thing I can assure you, selling him in Nyanza, it's going to be super hard. It's going to be hard, kabisa. Nyanza and Western normally go the same direction. That's one achekigi.
And Coast, yeah.
Mudavadi, yes, and Coast pia. Selling him in Coast is going to be super hard, especially after the events of this week. The events of this week, it may take a lot of goodwill from him. Sindio? So now with that in mind, he'd need to convince Central Province.
Yeah.
So saizi mimi na Central, his biggest people in Central ni akina Ichung'wah. Ichung'wah is hated right now. So how does he convince Central Province? Without Central, it's going to be impossible for Ruto, because even if you want to massage the numbers, you have to massage them at the nini. Alafu sasa, another thing is he needs to start propaganda saa hizi ya kuambia wasee hakuna difference yangu na huu msee mwingine, so that he makes watu haku vote, the 8 million people that never voted in 2022, he needs to keep them at home, sindio?
Yeah.
Apart from how to keep those two nini, he needs to keep millennials at home. But you see now millennials wanamwangalia kama vile sisi tulikuwa tunaangalia Moi. Unaona vile tulikuwa tumejam na Moi? Unakumbuka vile tulingoja, ulivote 2002?
Wow.
Ulivote?
Oh yeah. Oh yeah.
Unakumbuka vile kwa tumengoja?
Yeah.
Kumbuka vile tulikuwa ile kwa Moi atoke, alafu hiyo time vile nilikuwa naambia, unakumbuka Moi akithreateniwa na Kibaki ati will occupy State House.
Oh man.
Remember that threat, eh?
Yeah.
Yes. No, naambia so it becomes impossible. The reason why Moi could not force Kenyatta was because the numbers were so bad. So now will the numbers be that bad? If somehow he's able to convince Central, alafu we go back to the normal shit, then he's coming back. Before this youth wave, ama this Gen Z wave, he was assured of a second term because massaging the numbers was easy. Right now, massaging the numbers has become like 5 times harder. Even IEBC have limits. They have limits. Also assumed kama hizi raia ziko z, there's only enough polling stations and there's enough whatever. So unless achote mse opposition amue fanya kile unataka, itakuwa hard sana.
Yeah, because 2002, when you were GenZs at that time, of that time.
Yeah. Tulikuwa Gen X tu bado, but yes.
Yeah, nikisema GenZs of that time, so Gen X then.
Yes, yeah. Yes, ilikuwa Gen X, yes.
So of course kuna watu walikuwa na believe hata nani hizi hatoki power.
Yeah, Moi. Hatukuwa tunafikiri Moi atatoka.
Hatoki power because nakumbuka Buda akihave hizo debates, because Buda was kamwana person. He believed that a young person can change. He didn't believe that all leaders are the same.
Yeah.
The same way vile, the same way you do.
Shit. Okay. Damn, so budako alivotia Uhuru.
Yeah, my dad was a kamwana guy.
Shit. Yeah.
So he believed that the country needs a young person.
Lakini nini, Ian, I say this lightly, but ask your dad to slap himself on my behalf, man. That's some bullshit. Like that would have been Kanu. We still have no road. Like ule msee
Mwaf.
No,
Kibaki angeingia na wacha nakuachia uendelee.
the same way. No.
But if Kibaki didn't enter, we'd never have seen this side of leadership. And that's why I always give Kibaki credit and I take it away.
Always say Kibaki showed us what can happen to an economy with a good president. Kibaki showed us that number two, Kibaki, as in number one, Kibaki showed us that democracy can work, si ndio?
Oh yeah.
Number two, Kibaki showed us that an economy can work. Number three, Kibaki showed us that democracy can die. Unacheki? So both can be right. 2012 tuonyesha inaweza work. 2007 he killed it. Because yeye ndiye alifanya tukaanza kuogopa incumbents haizi toka. That's why unacheki wasee saa hizi wanasema Ruto haizi toka. The reason why they're saying that is because of Kibaki 2007. It's not because of anything else. Zach, bonga uone kama utajisikia.
1 2 1 2.
Uko sawa?
Ah, iko sawa.
Unajua wewe ndio ulifanya tukazima echo cancellation, ndio ulituambia tuko na echo. So inamaanisha in the process tukaenda tumekunini.
Eh. Eh.
Alafu Koech ni aje?
Yeah, vipi?
Ah, tuko poa, tuko poa. Tuna hope wewe si Raila wa Sudi na vile si uongea mbaya juu ya Sudi. Maybe ushaingia kwa hiyo Maybach kuna shida mafala ni nini jamaa? Yeah?
Ah, zi, zi.
Ni aje?
Niko fiti manze, actually mi niko LD
Yeah.
na the last 2 days manze nimejam sana.
Kwa nini?
Ulicheki video fulani wazae fulani wakitembea na mishale na manini tao?
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo kitu imenibo. Juu unajua sasa hii level tumefika LD saa hii si ni metro.
Politan, yes.
Yeah, na shit kaa hii ku happen tao ni crazy sana. 'Cause unajua tu ni politicians, eh? So imekuwa iki happen for a while. So the moment politician ana sense kuna some sort of instability. So hawa zae wanatolewa ocha, wanakaa kwa barabara, wanaanza kuimba hizo vitu za ufala. So unaweza imagine hii ni tao tunataka ikuwe city, kuna hiyo nini debate iko ongoing na vitu kaa hizo. So tukianza kuona vitu kaa hiyo mchana on a weekday, mzee ametoka sijui wapi na mshale anazunguka tu town. Ili ni
Alafu ulicheki vile gava inaacha i happen. Gava za Afrika uchoma.
Yeah.
We try to imagine tumtaka
But huyo mtu yuko na mshale anaenda kudunga nani? Hawa Gen Z wamechanga
This alikuwa anatafuta au manini ma protesters. So I have to ask you, ama protester walienda, hii ni 4KH, eh? Ama protester walienda kwa Sudi.
Okay.
Were they, ilikuwa ina include mpaka protesters wa Kale ama ilikuwa since it's a metropolitan, ilikuwa hizi tribes zingine? What was happening hiyo place ya Sudi?
Okay, so according to story nasikia, hao wasee walikuwa goons, walikuwa wametuma kucounter hizo demonstrations. Juu unajua of course wasee walitokea Tuesday.
Yes.
So Thursday ikakuwa sasa kulikuwa na hiyo story. Okay, Thursday ndo sasa library ilichomwa, I think county assembly ikachomwa. Court, I think court pia ilichomwa na magari kadhaa hapo tao. So au goons ati walikuwa wanakuja town, eh? But sasa hawange overpower demonstrators juu wasee walikuwa wengi. So most of them walikuwa wanatoka Langas, so huko ndio Langas iko Kapseret constituency, but sasa Langas ndio iko na kama the biggest slum huko sasa. So goons walikuwa wametoka hii area, so vile aliona ni nini impossible, akaamua sasa tu, unajua sasa ile tu kuscatter. But at the same time sasa protesters walikuwa wanafukuzwa tao hiyo time. So hiyo club ya Sudi iko outside town, iko like a few kilometers kutoka tao. But of course unajua sasa hii demonstrations haiwezi kosa, unajua in between haiwezi kosa tu mafala.
Tegi. Yeah.
So kufika pale, kama vile mliona kwa hiyo video, nini hiyo club hiyo, like the outside part ni glass. So unajua to the moment mtu mmoja atarusha mawe, mwingine atachukua mawe arusha hapo. So hivyo ndo ilianza kidogo kidogo, wakavunja gate, vile gate iliangushwa.
So hiyo ilikuwa protesters, eh? Ilikuwa tu ama Gen Z protesters ama ilikuwa goons?
But hata ukiangalia hiyo video, hakuna
Ati?
sijaona, nasema ukiwatch hiyo video hawa si walikuwa wanaiba hizo tei nini, so utapata tu ni hao mathegi wenye wako
Na kwani walikuwa wameletwa na nani? Si nilikuwa nafikiri walikuwa pro government au mathegi?
Yeah, of course, but sasa unajua sasa walikuwa wanafaingia tao, but sasa walikuwa wachache.
So unajua tu mtu ataskata tu, but sasa kama mimi niko na nia ingine, si nitaenda tu shughuli zangu. So hivyo ndio ika happen. Alafu unajua sasa before Sudi pia amekuwa hivyo, before tu kitu political tu ikihappen nasikia mtu amedisappear. Ama amemobilize goons na vitu kama hizo. So pia kulikuwa na politics kwa hii.
But I'm sure mtu kama Sudi hiyo place yake iko insured. Kama anaweza enda kutoa 20 million sijui wapi kwa church, hiyo place yake iko insured. Hata mkibomoaje,
Yes.
Atalipwa, atalipwa.
Yeah, ndo hata nilikuwa nacheki, I think renovations zimeanza. Na kitu interesting, kuna makarao sasa wanachunga hapo kila siku hizo ikiendelea. So
Hiyo state lodge, eh?
Kitu ilitubamba ni mimi na Ian tushacheki ati Sudi releases a statement, kaambia Ian jo acha tusikie jo, tukaiweka tukasikia. Tuko like, yeah, huyu sana abonga na abongeshe the country man.
Hatuongei na
so in a
Bongesha.
haongei about occupy, anaongea about Occupy Timbek, so.
Yeah, jo.
so
Alikuwa na nini sana.
In a nutshell alikuwa anasema anajua watu walivunja hiyo nini yake, business yake. Sema sasa moving forward ata pause charity events, hatakuwa anafanya fundraisers until further notice.
Of course hiyo wameambiwa na mdosi wao. Of course wameitwa meeting wakaambiwa enyewe mnachoma. Eh? Hiyo story ya kwenda kutoa 20 million kwa nini kwa church na hiyo story ya kuvaa maguchi na manini mnachoma. Unajua? Eh?
Yeah.
Wacha mdosi peke yake avae hizo maguchi na hizo
Na kuita diamond ovyo ovyo, you know.
Yeah. You know?
So nani, Koech, nyi mmejam na nani ama mjajam ama ni sisi tu ndo tumejam na wewe? Unajua ni boy wenyu na muambiaga wasee, like anyone amesikiza iko nini long enough anasikiaga naambiaga wasee, I understand why people vote for their own, because this started as the British East African Company, then the British wakaamua hawa ni you people are Kenyans. So since the British waliamua sisi ni Kenyans, I understand why a few people feel they are more Kenyan than others. A few people feel this and that. Alafu more understand why the tribal vote exists. Najua. And especially at the ground level. So since uko ground level, mnafeel aje? Do you feel betrayed na wase kama sisi wale wanasema boy wenyu watoke by yesterday? Huyu nani jo? Anaitwa? Sijui kama ni Ashela, kuna msee iko noisy.
I know.
Iza, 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 iza.
I think ni Ashela. Ashela, tulia, tulia.
Iza, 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 iza.
So
Kuna vyombo vya habari.
yeah, jo.
Iza, iza, man.
So, Koech?
So I think hata nyi mliona kitu ili happen huko on Tuesday, mliona vile wasee walitokea. Mimi as a young person, of course, pia mimi niko siwezi sema ati na support Ruto at this particular point.
Yeah.
Because unless kama ningekuwa wasee wa mishale na jembe, probably ningekuwa na different opinion, but for now pia sisi tuko na nyinyi.
Maybe.
Kwani haija trickle down huko chini? Hii pesa ya kina Sudi ya 20 million kwa church haijakufikia?
Ah, haijafika, haijafika. Hata hiyo church hata na
'Cause mi ningekuwa pastor, mi unajua raia zinasemaga Mwaf you stand for nothing. Vile mjipendi, mi ningekuwa pastor jo, Sudi amekuja na nini ya 20 million. Ningekuwa praise Jesus, weka chini ya kitanda hiyo pesa.
I know.
That is tax free.
Yeah, so ulichekiana vile nini Ruto aliita mapasta, walienda State House. Uliona vile walienda haraka.
Alikimbia.
Ulicheki vile walikuwa na smile. Unaweza pata kila mtu kutoka hapo na mita jo. Unajua?
I think that's why statement yao ilikuwa ilichelewa, ilibidi sasa pressure ndio watoe statement.
Mwafu.
Yeah.
Juu hata nilikuwa naona I think bishop fulani tu kweli. So kulikuwa na hizi tu hiyo wana post number on Twitter, sijui salamieni huyu nini. So huu pastor alitextiwa aseme ye hii story ya finance bill ana support ama support. But alisema ana support. But sasa walikama realize venye sasa alikuwa sijui ni kukuwa ordained. Hiyo. Ni Cheki Sudi alimpatia gari na Faruk pia akampatia gari. So
Oh, nilicheki jo,
Okay.
Yeah.
alipatiwa ndai mbili. Alafu zote ni ma SUV, si ndio?
yeah.
Oh, okay.
So
Moja ni kwen
So iko H tu. Hii do hai trickle down huku chini jo.
'cause money
I think
At least siku za Moi do ilikuwa ina trickle.
around Rift Valley, just the vile inakaa Kenya.
Yeah.
Na question inasema hivi like ni kuangalia tu Instagram za kina Oscar Sudi and like the region, the Rift region, hawako na sisi, like hakuna shida ya do huko.
Yeah. Yeah, jo, si ndo nashindwa jo, 'cause ulicheki vile wasee walikuwa wanaenjoy nani? Murkomen. Ati Murkomen ameenjoyiwa, anavaa expensive watches mpaka akaamua kuvaa Casio. Then sasa msee akatukanua. Hiyo Casio amevaa ni $1,000 bana. Like huyo msee, 'cause alivaa ka Casio, wasee wakasema, "Hey, like Buda, huyu msee amevaa Casio." Ndio msee fulani akasema, "No, that's a Casio sijui GX what? It's worth at least $1,000." Buda jo. Yaani huyu msee ni kali chukua hizi makasio zake za hizi zetu za akazirusha jo. Saizi ni kila kitu ni
GX9.
Casio hii ni
Yeah jo.
Hiyo
Mwaf,
Anazinini.
do imeisha.
Mwaf, bado huja respond to nini yangu ya ile story ya nini, kucome up na
Hiyo haiwezi work. Hukusikia nikikwambia this movement, it's already become a dick measuring thing. So according to mimi, it's either on its deathbed ama if it's not its deathbed, it has to come out from Twitter. It needs to move away. Right now the biggest stronghold ya hii movement yote ya Gen Z inadriviwa na Twitter. Na Twitter kuna a lot of dick measuring. People are not looking at the bigger picture. Everyone is looking at, am I being taken as the leader? So unacheki, ndio nakwambia hizo Twitter space, according to mimi, they are dick measuring. So tuseme the first day Osama Otero, who's ni msee na respect kabisa, Osama na Crazy Nairobi na two people, I've even interviewed them. So after they, like Osama did ile 60 thou, everyone now is trying to outdo Osama. Unacheki? So if you do bigger than Osama, then uone Osama, wasa wamesema tunafuata hii kitu juu Osama, itakuwa kwa nini unasema Osama ni leader? Unacheki? So that's the problem with it. And that's where it started.
Ah, no, just to borrow from Ian amesema vile kutakuwa na so many independent nini candidates coming up, huh?
Yeah.
Our independent candidate, yeah, our
More than usual. Yeah.
Ati?
independent candidates, eh? Our independent candidates, eh? If our watu wa Twitter wakiagree, eh, on one thing, eh?
Yeah.
Okay, tunataka msee atafanya nini, you know? Sa si tumeongelea hiyo story ya police force ikuwe separated from the government, msee aulizwe unaweza fanya hii na utaifanyaje, unaona?
Nakwambia that's a conversation they're not ready to have.
Alafu
Kila mtu Twitter saizi enda, they're still talking about occupying State House.
Yeah.
So
What?
Yeah,
before the movement moves away from Twitter, it's dead in the water.
hiyo haiwezekani.
Hapo sikudanganyi, like it's dead.
I know.
Like every time you go there, they have all these radical ideas of getting Ruto from office next week, and it's not going to happen.
No,
Unajua, like
Yeah.
it cannot. It cannot.
yes, that's what nakwambia.
I think
Like so far, that is nini. Before they can even agree, I'm giving it 1 month. Like, can we have this conversation in 1 month's time? Because I want to see what happens in the next few weeks.
Okay.
But to me, I feel like it's dead in the water. Because this is what, number one, what's going to happen. Eh? They're going to fight about a leader.
Okay.
Alafu, as soon as they fight about leaders, kuna kitu moja, kuna clip wasee walikuwa wanashare ya Boni ya CTA, where Boni was saying what the government does. The Kenyan government, when it sees you have power, they don't threaten you. They call you and they offer you money. I take it.
Oh yeah.
If Sudi can contribute 20 million to some random pastor, he can give 20 million to Kimuzi, he can give 20 million to Crazy Nairobian, he can give 20 million to whatever. And that's life-changing money.
Yeah.
Hiyo ni pesa unapatiwangwa. Ye, kwa Kijaka tunasema unamuonyola au. Unameza mate kwanza.
Yeah. If Sudi can give 20 million, you can imagine how much Ruto can give.
So,
You know.
yes. So you see, the one person with a track record of not being able to be bought, ni Boni, and there's the person they are saying he's already been bought. You see, so now it's already starting on a very negative note. Like ule, the one guy with integrity amongst them, washamuita traitor. So that's why I don't see it nini. Watalipwa, alafu hawa sasa hata need kulipwa hiyo do yote. I'm sure watapatiwa tu mita moja moja, alafu watatulia. Hizi Twitter spaces zitakuwa
There's a platform you said, I don't know if it was Iko Nini, ulisema hiyo story ati just somebody from nowhere ati to become a leader, forget about it, which is so true.
Yes.
And I put Boni in that space that ati sasa ati Boni amejitokezea ati yeye ndio leader. No, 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 no. Let's have all these. I go back to in the independent nini candidates, like Ian said, yeah?
which includes, of course, Jimmy Wanjigi, ule nimekuwa nikimfuata for so long. Come up, tuambie utafanya nini, sisi tukuulize, okay, ongezea hii na hii na hii kwa manifesto yako, utaifanya ama utaifanya, you know?
Yeah.
I don't even think manifestos will work that much.
Yeah. Manifesto zitawaka. Yeah.
Because of course manifestos ni pipe dreams, eh? I think a true leader atakuwa msee mwenye ataweza kuarticulate ile shida imekuwa ikihappen on grassroots level ama kwa ile level kama ni MCA mnatafuta, like identify shida yenye imekuwa and then ule msee atakuja aseme like this has not been happening because pesa zenu zimekuwa zikitumika hivi, so mi nikiingia hivi, si ati whatever, ati mnaona mkinini kutakuwa na barabara nini, like we don't have a hospital, ndio
Sasa
Yeah. Alafu
tuambie, do we have grabbed land for hospitals to start with? Unacheki?
Yeah. Alafu kuna msee fulani hapa, Zack, I think wewe unaweza mwanza kwa sababu amesema ni Keith.
So ule
Unajua Keith moja, Keith Kimiti. Amesema current situation has similarities with 1991 when Article 2A was repealed. Moi's popularity was an all-time low, but still trounced Ford in 92 and came back in 97. Can you explain to him the simple reason Moi alirudi, according to wewe? Because me, I have a very simple reason.
Ya nini, kulikuwa kuna, I think kulikuwa kuna division fulani between there was Yeah, the opposition split into two, from one being sijui Ford and then another Ford something.
Opposition? Yeah. Ford Kenya na Ford.
Wakaanza hiyo na Ford infighting tu, ile kujua nani has Ford Asili, yeah.
Yes. Ford Asili, Ford Asili. Ilikuwa Ford Asili, ya Matiba.
So it was just another, vile unaiita tu, dick measuring hapo hivyo, kulikuwa kuna hao wenyewe tu, and then of course yule mse mna battle naye akiona kuna infighting, kuna wale ataita kando, kuna wale ataongelesha hivi, na nyie wenyewe mtajidivide. So yeah, ana end up tu but I think alishinda. Was it the other guy, what's his name, Matiba?
Yes, alishinda Matiba na alishinda alikuwa nani, Jaramogi. Alafu hizo siku pia kitu moja Keith ajui, ilikuwa siku za simple majority, haikuwa 50% plus 1.
Si 50%, yeah, ilikuwa ni simple majority.
Yes. So 50% plus 1 is a whole different equation. That's different.
Different thing, yeah.
Yes, so Keith, I hope you may get your answer. It's very different from 1992. This is a very different situation.
Yeah.
Ashela ni aje?
Poa sana mwa.
Uko area gani?
Mathare North area 4 tu.
Oh, so wewe ni mse wa treason ama wewe si mse wa treason?
Mi si mse wa treason kwanza.
Wewe uko unafikiria kwenda kutafuta risasi State House?
Ilikuwa mi kitu ya kwanza nimekuwa tao sahii siku mara tatu ya hizi maandamano tangu zianze.
Ulianza siku ya kwanza ilikuwa when?
Nilianza day one hiyo Tuesday ya kwanza, I guess.
Okay. Alafu Thursday?
Tukaenda Thursday
Yeah.
na sasa hii Tuesday ya juzi.
Oh, so jana hukuenda?
Sikutokea, but nilikuwa na shughuli tao nikapita tu tao.
Yeah. Kwa nini hukuishia jana? Why didn't you feel like?
Sasa ya jana unajua kitu ya kwanza tulikuwa tusha win nini ya kwanza, unacheki, like on Tuesday tuliwin. Ukiangalia nini ya kwanza venye ilikuwa like on Thursday, after Thursday ya last week venye kulikuwa, ilikuwa Tuesday watu waende occupy parliament na ilikuwa ni kupeana, I guess message ilikuwa ifike. Tuesday ilikuwa ni day ya kupeana message sasa kabisa kwa government wajue mambo si mzuri venye wanaenda. Bado hiyo Tuesday kulikuwa na ndo wanaenda kupitisha hiyo third reading, sasa walikuwa wanaenda kupitisha hiyo finance bill kabisa. So after Tuesday, then after president alikuja akaongea na akakuja aka withdraw hiyo kitu, sikufeel haja tena ya kuenda, na hakuna venye tulikuwa tunajidanganya tunaweza enda State House, hatungefika State House.
Yeah.
Oh yeah.
Hatungefika State House. Na kitu ya ingine manzee, hatuwezi kutoa president mwenye ako sitting na ni sisi civilian na sisi ni vijana, bado hatujafika hiyo experience ya kufanya hiyo kitu. Pia hii story ya online, ndio Twitter tumeona at least for the first time tumetoa kelele online tukaipeleka kwa street for the first time.
Yes.
At least hiyo ni a big win, ile happen ijai happen. So ikifika time yenye wasee wana mobilize wakituambia tuingie State House, tunaingia State House kwanza kufanya nini?
Yeah.
Unacheki? So mi nilikuwa nimeona Kitu niliona kwa kitu nilijiambia tusha win.
I know.
Tuesday tuliingia tukademonstrate, watu wakaingia pale, hata mimi nilikuwa hapo hivyo, but nilistep parliament kidogo, lakini nikarudi back mbio sana juu hizo nini venye zilianza kulia manze, ilikuwa kitu unaweza taka ukaa hapo hivyo. So nikaona acha ni sit back to strategize tena tuone ngori yenye iko sahi ni wase wanataka kujiprove, waone wanaweza endelea kupush agenda fulani ya huu msee resign, of which sahii hata pia ukiangalia swagava wanaanza kuangalia ni nini ingine tunadai, unacheki. So sahii it's better to outline sasa agendas zetu zingine. At least tushajua wase wameshatusikiza, wameshajua information hapa chini. Sahii si wase wa kawaida, hawa ni youths wenye wamesoma, wako na akili, wanajua everything yenye inaendelea kwa government. So hizi issues zenye tulikuwa
The next agenda, pole kukata, the next agenda, boss, ni kumobilize watu waende wachukue hizo kura, kwa sababu hakuna vile huyu jamaa anaweza resign, just like Mwafa said.
Yes. Hata hivyo hata I guess jana Mwafu tulikuwa kwa space jana nikisema kitu kaa hiyo.
Oh, ulikuwa kwa space jana, yeah.
Eh, jana nilikuwa kwa space nikisema kitu kaa hiyo, nikisema the best thing tutafanya sasa kama youth saa hii venye tumemobilize hivi, kama jana Tuesday town kulikuwa na wase karibu mita.
Uliona kumejaa.
Yes, tulikuwa wase wengi, wase walikuwa wengi sana manze. So kama
Yaani kuna video moja Ashela, wacha nikuinterrupt tu niambie wase waende watch video fulani ya iko kwa channel ya Lynn Ngugi. Yeah, it's a certain reporter alikuwa anaenda akiinterview wase. Kuna shot ingine alipiga ya kutoka GPO. Wow, sijaona wase wengi hivyo. Endelea. Iza nimekuinterrupt.
Yeah, haina noma. Kulikuwa na wase mob, unacheki kama tutachukua kura time ya sahii 2027, si tuko sahii tunafanya vitu online, kila kitu internet inaoneshana, si kama 2007 maybe vitu zilifanyika in darkness, tulishtukia tu the last day tunaambiwa Tharaka Nithi kuna kura zimefika na ni hivyo kukaharibika venye kuliharibika. Kama tutakuwa na difference ya votes kama 4 million, huwezi niambia Ruto ataiba kura.
I know.
Yeah, Tharaka Nithi ni impossible.
Utatokea Tharaka Nithi ingine tuambiwe ati wewe sasa kura zimetoka Rift Valley, Kapseret ama zimetoka mahali kwingine z. So sahii tushafunguka macho, chukua kura, tutaenda to vote. Hii story yenye imetokeanga, hii story imetokeanga hapa
By the on that note, wacha nikukatize kidogo tu on that note. Hawa watu 8 million, Mwafu umekuwa ukisema, Wale hawakuvote. Were they registered to vote?
Yes, they were registered. They were registered.
Yeah, only registered voters.
They were registered to vote, and most of them, if you are to ask me, most of them walikuwa wase wa Raila. You understand, like, but he's lost so many times, he made people lose faith in voting. Unacheki?
So can we say that if all these 8 million people went to the ballot, it could have made it harder for Ruto kufanya hiyo mambo alifanya?
Yeah, to become president, ingekuwa hard sana kwa wase wengi ilikuwa, unajua shida huo buda, like unajua vile msee waga mkali, like he's a great politician, great orator.
A different
You see, like even the way he's loved, like ukiangalia the major cities, Nairobi and Mombasa, he always gets the most votes, eh? Na sasa shida yake ni ulicheki hata kabla tukianza kukaribia election, I think there's a time alisema, "Chebukati, tunakuona, we know you're trying to." That creates doubts in people's mind, and someone is like, "Nimekuvotia hii time yote na uka lose, why am I going to vote for you?"
I know.
So there's a lot of chikigeta watu sema kulikuwa na low turnout Nyanza, kulikuwa na low turnout. You have to know, like, out of those, if this 8 million, let's say at least 4.5 ni wase hawangetaka Ruto akuwe president. So that's where the danger comes. Like out of this, wase wengi wale wakuvote ni wase wangevote the other side. Yes. So now it becomes a really tricky thing for him because saizi ame alienate even some people who voted for him. Kwa sasa unapata wasee wako kwa internet like, "Umse tulimpatia kura," alafu sasa yeye pia akatuonyesha power ya voting, 'cause shida ya Uhuru na Kibaki ilikuwa Moi was incompetent, si ndio? Kibaki akakuja na zina work. Uhuru, when Uhuru came, he didn't change a lot of stuff. He just continued with a lot of stuff that Kibaki was doing. Alafu now what he did was akachukua a lot of debt juu ya SGR, which they did at like three times the price. Wakadu expressway. So corruption Was very high, but the taxes were left at a reasonable level and whatever was left. Saa vile Ruto amekam akapush taxes juu, so akaonyesha wasee presidents are different. So now he's made people want to vote. So he's taken people back to ile feeling yetu ya 2002. Unajua 2002, as soon as tulisikia, no, as soon as tulisikia Kibaki tosha, tulijua now we can win it.
Yeah.
And now it pushed people to, because people, everyone wants to be on the winning team.
Tosha gari.
And that's why I feel like if the opposition is able to bring a person, alafu aseme hivo, alafu watu wa Gen Z, umecheki, kwa umesikia nikiongea, mostly nimekuwa nikiambia wase declare your stand publicly.
Yeah.
If people are able to declare their stands publicly, unlike the previous elections, it's going to push a lot of people to vote, and that's going to be, itakuwa tricky sana for Ruto, because a lot of people who want to vote, mi nishabonga na watu wengi wanasema wanataka kuvote not because they want to vote, but they are voting because they need Ruto out, because it's too much in their pockets.
Yeah.
Like unacheki Salon.
But can I be a devil's advocate for a minute?
Yeah.
Mm-hmm.
Ruto na Uhunye walikuwa kwa the same government. Hii story waki nini, hii story ya hiyo railway inaitwa nini?
Yes.
SGR.
SGR.
SGR, eh?
Standard gauge.
Yes.
Yeah, SGR, eh? And well, being me, I'll always come back to Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi was the first people to plot this nini ya kutengeneza hiyo reli. Na I hope ulisikia one of his interviews akisema how much it could have cost Kenya, which was 50 billion to take it from Mombasa all the way to either Kisumu or Malaba, all the way.
Yes.
50 billion, yeah? And then nimesikia ukisema ati ilikuwa tripled. No, hata haikuwa tripled because it came up to yeah, almost 300 billion.
Or 10 times, huh?
Unaona?
Oh, 6 times.
Yeah. So
Yeah, you see, so now him that was his incompetence. He was incompetent in his own way. That was whatever. But I mean, the good thing that I keep saying is Ruto ametuonyesha presidents make a difference. You know, the fact that he came with this green radical policy.
yeah. Okay. Let me come back to a point where I'll ask my question as a devil's advocate. Yeah?
Yes.
Hii do ya SGR, eh? Hii do walikula wawili wote ama it was we unakula hapa, mi nakula hapa, we unakula hapa, mi nakula hapa, because there was a story ya KQ, there was story ya sijui nini, story ya zile madam, eh? Dams and all that. And you see Kimwarer Dam vile ilionekaniwa ikafunguka story yake, they countered with some other dams in central area, right? Unaona? So both of them walikuwa na source, wana source, wana so. So in an event whereby tuseme tu Raila could have been elected president, Raila angetoa wapi do ya kulipa hizi vitu zote, kina Eurobond, kina nini? Raila angetoa wapi do ya kulipa hizi vitu zote?
Si unakumbuka yeye, you remember the way, I think, I don't know who I was listening to and was saying this guy, he scares the status quo, because he kept saying your story repatriating the money that's outside there. He kept saying that shit a lot, that the money has to come back. No one is going to let you win if you say you're going to bring the money back. So you should pretend you're not going to bring the money back. That's why I always say that the person who's going, you see, like the way Magufuli alikuwa anakaa mjinga. Ushaonaga footage ya Magufuli when Kikwete was president? He used to look like a bitch. He used to be like, amenyamaza.
I know, yeah.
He was very humble. As soon as alipatiwa ile shit akasema sasa ndio mtajua mimi ni nani. That's how you're supposed to be. But don't change things too much. Don't tell people you're going to change things too much. Like if I was campaigning for 2027 as a president, all I'll tell people ni I'm going to reduce taxes and I'm going to fight corruption. I'm not going to go sitabonga juu ya kurepatriate do. Nitakuwa tu nitafight corruption. There'll be zero corruption in my government. There'll be zero corruption. But vile mushindaga nikisema juu mi ni mjaka, the first thing itakuwa tu nimewekelea Biblia chini, naanza kutafuta wajaka. Leteni Kidero na Obado hapa kwanza nikiingia hao. Na nikishanyang'anya wajaka do, I stop it being a tribal thing. So you know that it's not about tribe.
Yeah.
So nikinyang'anya Kidero, 'cause Kidero ni billionaire, si ndio? From taxpayers' money.
Obado ni billionaire from taxpayers' money. So those are the people you start with. You start with your tribe, and that buys you goodwill because you need public goodwill in this fight. After hapo, that's going.
So according to you, you're gonna get the money that was stolen first.
Yes.
Yeah.
Yeah. Plus, stop any bullshit, like any stealing of public funds inakuisha.
Loopholes, yes.
Tunafika hiyo level, hata story ya chai, like chai State House inaisha.
Yeah.
We go back to ya kukunywa chai kwa ofisi, you come with your own tea bags and you whatever unatumia nini, but hakuna story za gava kunini.
Oh yeah.
Like we have to go to that level ya Europe where ucheki yule demu wa kukula gum and gum cost her the office. It needs to reach that level because we are a poor country.
Oh yeah.
You cannot be providing tea to people, but you also have to be realistic that the country is coming from a very tribal history.
Alijichiu.
So as you start to fight tribal corruption, you have to start with your tribe.
Yeah.
You have to start with your own, because that buys you a lot of goodwill.
Yeah.
Like, we try to imagine urecover do ya Kidero na urecover do ya nani anaitwa Obado. By the time unafikia kale ka, kuna kamse kalinunua chai ya 270 million, aka alikuwa the former Homa Bay governor. By the time unafika hapo uko like, anaumiza Wajaluo peke yake bwana.
But
Alafu sasa ndio sasa unaenda.
Mwaf, kitu moja.
Yeah.
Kitu umeona hiyo story unasema, like ni kufagia, kusema example tu, kama ushaikuwa ukikuwa shule mostly kitu kwa ukikuwa high school ama maybe primo, kuna time ulipata kuna mode moja hapo hivyo, maybe ako na mtoi wake hapo hivyo chuo,
Yeah.
ulikuwa unaona kama ni time ya kudiscipline wasee, anaweza kill mtoi wake vibaya sana kuua.
Yes. Ndio kuset example.
Una get?
Unacheki?
Anapiga mtoi wake vibaya sana, ndio nyinyi wengine hata hamwezi complain.
Actually kuna head teacher tulikuwa na yeye, alichapa mtoi juu alikuwa absent na walikuanga na yeye the day before.
Oh, yes, unacheki. You have to start with your own.
Amempasha
Because kuna msee anasema ati Sonko iko na 32 billion.
Unaanzia home.
So unacheki hii time yote na handle nani? Hata the first thing I do is the first day ukiwa kwa ofisi, like uko na raya zako underground zinaangalia nani iko na do. Because pia hutaki kuwa ya Obado na ya nani ya hujafunga ya Sonko. Unajua? Una need kuwa umefunga hizi loophole zote za kumove do. Alafu sasa unaendea Obado. Unacheki, unaendea Kidero. Au anachukuliwa na handcuffs. Unacheki ili handcuffs hivi. Alafu anatreatiwa kama toi. Like unajua unakumbuka vile nani ali treat ule mse wa TRA, Tanzanian Revenue Authority. Mnakumbuka ule mse alitreatiwa na madharau mpaka alikuwa na kandoo kamavi TZ. Zako unakumbuka hiyo? Yeah.
Yeah.
So unacheki ukishaleta that mse kama Kidero ukimuingiza kwa handcuffs, it just paints a whole different picture.
Nakumbuka.
So by the time Sonko anatry kuhepa na do, yeye pia tumefunga. You can't travel outside the country. Unacheki? Sonko kwanza, first of all tunatafuta place ya kumelt. We have a lot of gold to melt hapa. So mse ushachukuliwa nyumba yake ni ugly.
Yeah.
So you go for all these motherfuckers. Kuna akina nani pia wase wame make money from crime. So you still need to go after the Mwaus of this world.
Yeah.
You need to go after the Johos. You need to go. So there's so much money. Alafu every money unachukua, you develop that region. So ukichukua do ya kina the Johos and the whatever, una develop coast. Ukichukua do ya kina Kidero, hiyo ni Homa Bay and whatever. Ukichukua do ya nini, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na mostly you'll have a lot of goodwill.
Una melt.
So mwaf,
By the time unafika Central, una develop the whole country. Because Buda, Central na Rift Valley, pesa ya Kenya imejaa hapo. Like unajua kusema
Mafuza kuna kitu imekuwa inatuua, sijui kama wewe unaonaje hii EACC
Hiyo ni useless hiyo.
juu anti-corruption manze.
Anti-corruption. Hao ndio mafala tunafaa kuendea. Unacheki sasa hizi
Au ndio inafaa tuende juu.
protest.
Huwezi niambia umehighlight msee umesema ako na scandal fulani ya corruption, by the time unamfungulia kesi siku mbili tatu hivi inakuwa ni headline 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 kidogo, hatujui hizo stories zinaendangaje na wasee wako
Inaishanga hakuna
No,
free.
evidence.
wakiingianga hapo inakuanga ni baptism. Eh?
Hakuna evidence.
I now pronounce you clean. Wanaingianga pale kutoka the other side.
Manze
We ulisikia Kimwarer 67 billion, hakuna evidence. How can you hide 67 billion?
Kimwarer man ati akone.
Can you hide 67 billion? How?
Yeah, they don't give a damn.
Cheki.
So nini, kuna mse alikuwa ameuliza like if Baba was to ama a president mwenye, oh, Baba at the time ati angewin angepata pesa ngapi?
Yeah.
Like Ruto si alipata 93, was it 93 million?
93 million.
Na sahi just give yourself one year.
Anavaa watch ya 18 million, so
Yeah.
Rogers Mvua, asante for the super chat. Kans to Vagesen, asante for the super chat.
Thank
Alafu Brian KOO2 alikuwa anasema if Ruto wins in 2027, yeye ni genius kweli. Yes, because I keep saying this.
you.
Ruto ameshinda akiambiwa yeye ni genius because he won with a margin of 200,000.
Yeah.
Don't forget that. He won with a margin of 200,000. After campaigning for a very long time, crying in church and doing all this shit.
Yo, listen.
This time ametandika raya risasi, amefanya raya zilikuwa zinampenda zikamchukia.
Hakuna machozi. Eyes are dry.
How does he change that? Nilimeet na boy fulani kwa ananiambia, "Do you know the amount of projects that Ruto is doing in Nyanza?"
Mwaf.
Jack has a fuck. Hiyo ni kitu moja anafaa kujua. Jaluo has a fuck. Like itakuwa hard.
Yeah.
Alafu kwanza vile mseka Rao most probably hata kuwa itakuwa hard sana hata Rao kiziambia patieni nani za kwa bwana hapana bwana.
Hapana bwana.
Hatuwezi.
Hiyo ni project same, eh?
So itakuwa yeah, alafu shida ya Wajaka ni Wajaka na Waluhya au huendaga side moja semeji. Itakuwa hard.
Semeji.
I don't without Central I don't see it, man. I don't know, man.
Mwaf, mi nataka tushikane wasekaa 10 every like in groups, tuende tukalipie inaitwa safe deposit box, mahali tutaficha ID zetu. You only remove it when you need it. Saizi sipotezi ID, sifanyi nini. Just
Enye saizi wase wote wako na majina kama O kwanza specifically za ID jua upati.
don't lose your fucking ID. Yeah, don't lose your ID.
Oh,
But
Yeah, safety
Olewen.
sasa oleweni.
deposit box.
But sasa the tricky thing, unajua the reason why Ruto has the biggest political battle ni this Gen Z thing. Because this Gen Z thing, you can't trust Waithera.
Yeah.
Unajua kitambo ilikuwa ukiona Waitherero, you're 100% sure it's your vote. Right now you're not 100% sure.
Yeah.
So that's why it's tricky.
And it's something he had not precedented.
Yeah.
So he didn't see this.
So that's why alikuwa na need Ichung'wah.
He didn't see this.
Because mi saizi ka mi ni Ruto, juu akina Ichung'wah na KJ naweza kuwa naambia kila asubuhi mnakuja mnaniimbia, sawa, alafu mna dance, because I don't need you. Unajua I need these two motherfuckers. Unajua hivyo? Like 1 minute he needed Ichung'wah because Ichung'wah was popular.
Yeah.
Unakumbuka like 2 weeks ago Ichung'wah akibongesha nani, akimuita village mentality, anaitwa nani?
Yeah. You don't know how to dress.
Gachagua, you don't know how to dress.
Gachagua.
Rigathi.
He was popular. 2 weeks later he's not. Like saizi Ichung'wah ukimwambia niaje buda tupatane hapa Kikuyu, atakuwa hey, I'm not sure if I should come.
Sisikii Kikuyu.
Yes, it's so it's really tricky, man. I don't know. Like this time it's going to prove he's a genius if everything stays the same the way it is, because people think rigging is hard because you need to look popular. You can't rig when you are
When you're unpopular.
Yeah. Because one way he's going to remain in power ni if he forces constitution to change na extend time.
macheki. Hiyo ila 7 years
If it's through electoral process,
Of
itakuwa hard.
hata pia I don't.
which it's so easy for them to do right now, because umesikia kuna mafala wameenda hapo wakisema the only reason walivote yes is because they are on the side, they are siding with the president. Like, boss, hata kama uli drop out of like primary, nafikiria up to class 4 tulikuwa tunafundishwa stories za arms of government.
Buta. Zile
Unajua MPs hawafai kukuwa na represent orezo, wao ni representative wetu kwa prezo.
si nakwambia Zach,
Zach,
Wow, that's on
siwezi kudanganya.
Zach,
Like
paper.
Zach.
before Tuesday, kabla nisahau my train of thought.
Yeah.
Before
Sir.
Before Tuesday.
Tuesday, if you told me that Ruto can change the constitution and be a life president, I'd have said yes. After Tuesday, anyone in Kenya, within the Republic of Kenya, ule anajidanganya anaweza kuwa life president, amka usiku ujipige ngumi.
Yeah.
Hizi raya zitakuja jo.
Ujipige ngumi.
Hiyo time zita occupy State House. Alafu unajua there is the Occupy State House that even the military and the police would support. Ile you are trying to change the constitution and you are whatever. Because unajua ukichange constitution pia masoja wafurahiagi, because inamaanisha the ones who are to rise can't rise, because you understand? Unajua the way the system is right now, anyone can rise.
Oh, the ranks system. Okay.
So if you are to change the constitution where you are a life president, they are also not happy. Unacheki? So yeah.
Even Moi never extended his tenure.
So ndo nakwambia, like yes, nakwambia one thing ile niko sure ni saizi kubadilisha constitution.
He just reached.
Hiyo story ati sijui let's change 5 years to 7 years, that bullshit went. That shit died on 25th of June when the first person entered, alivunja ile gate ya parliament na akapita.
Pale.
Because hiyo siku ya debating that to change it in parliament would be worse than happened on Tuesday.
Than hii ingine.
Alafu sasa hii inaweza chukua mpaka raya za slum.
And
Kusisahau hii nini, ungeangalia watu wamesota in quotes hawakuwa enough. Like zile raya, unajua kuna raya unaona hivyo una feel insecurity. You are not security.
Magnificent.
So yes, so I feel like that's gone.
That
History of change constitution, that's gone. I think we are beyond that. Mr.
Nilikuwa kidogo tu mwafu before.
Code
Nilikuwa nadai kuambia Zack kama sijui alisikia hiyo speech ya Rigathi hiyo on Wednesday.
Yeah.
Kiasi, yeah.
Kuna kitu Gachagua aliongea na ilikuwa ni nonsense by the way. Ile ya kusema ati MPs wanafuata kile msimamo ya chama venye iko.
Yeah, that's the dumbest thing. Like hata kama ume drop out of school, hiyo ni kitu hufai kuwa una you can't think like that.
Manze? Eh, ifai hivyo man, huwezi sema ati mtu si tumekuvotia alafu tena utafuata kitu unataka na si bado ndo hatutaki.
Yeah, exactly.
Sasa aliongea kitu manze nika feel aya hapana hiyo.
Kwa nini anaitwa village?
Yeah, so hapo ndio niliona a lot of these MPs, I think maybe kunahitajika some sort of like a test before wa electiwe.
Man.
Yeah, tunawapatia tu ka test kiasi. Yeah?
Kumekuwa nayo dumbness ile imekuwa hivyo.
Yeah, the people are just too dumb.
Alafu I think kitu moja ile imehappen, and I don't know who mentioned, I think ni Rapture ndiye alimention hii kitu, nikabaki nimerealize that za kuwa unajuaga ujakani huwa waga inachukuliwa seriously sana. So unasikia hata msee anaweza kuwa tu amekaa pale kusikia this person is a class 3 dropout bwana, toka hapa, acha ujinga.
Yeah.
But here nyinyi hamkuwagi mmepatia education that level of respect.
Yes.
Nyinyi mmepatia wealth. So that's why unapata nyinyi mko na very powerful people who are uneducated, like in like governors. Sisi angalia magavana wetu, unacheki anaitwa nani, Professor Anyang' Nyong'o, Orengo, unacheki like kuna hiyo hata unacheki ya fulani ilikuwa ina Mr.
Njenga Karume. Baba yao.
Speaker sir, as you can see whatever is happening right now according to the book of whatever whatever, number fasihi. Lakini sasa nyinyi inakuwaga Wairia. Hey, haiko inauza maziwa Wairia kwa Matagi. As long as uko rich unaweza grow in Central. Na nyinyi you need to stop that shit, because Central, unajua like Kikuyu, you have the most educated motherfuckers, unajua hivyo?
I know we've been, yeah.
For you to let every inaitwa dick who's
Like ukiangalia ma hizi raya yeah.
Any Tom whose dick is hairy.
Yeah, akina nani jo, we try kuimagine Kiambu County, yeah?
Yeah.
Inaraniwa na Waititu who is a class you what dropout, na usapere ukichukua tu mawe urushe hivi itaangukia ka professor fulani. Mna need to stop your shit. Mna need, because I think with Ujakani hizo positions za politics, MP kwenda juu zimepatiwa that respect of you have to be educated. Hawezi kuwa, it can't just be anyone, because Ian at this rate, Ian atakuwa MP. Ian, unajua, you remember your career?
Okay, msiue nyota.
Eh, Ian?
Okay, msiue nyota yangu.
Sikia yule ngona kuenjoy. Maybe si Wadhiongo.
Wadhiongo.
Maybe ulishaendaga US uka deliver a few tapes Pornhub nakuja wagodhisha. Okay, sawa. Code Papi ni aje? Code Papi uko Malawi ama?
I'll be back in
Ah, hapana, niko Nakuru.
Oh, kwanza nini sija nimegotea Rogers na Katsu Vagesen.
Yeah, for the super chat.
Yeah, okay, sawa sawa. Asanteni, asanteni. Yeah, so umesikia vile Mr. Wagodhisha iko next to mimi hapa.
Nakuru, Nakuru unasikia vile you are being disrespected.
So ulisharudi kwani?
Eh, nisharudi niko Nakuru.
Permanently ama umekuja tu kuvisit?
Naendelea tu huko, hata naendaga tu job. Most of the time niko huku juu ya job and all that.
Oh, okay.
Hata ofia niko nayo huku.
Nilikuwa nafikiria. So hii story ili happen Tuesday, ulionaje? Alafu jana Tuesday na Thursday.
First of all, Nakuru ilikuwa ni kama tu generally like the other places, youth wameturn up kila mahali. Of course kulikuwa na sasa hiyo, kulikuwa sana looting ikifika sasa hiyo masaa kama ya 6 hivi, you don't know what happened, but because everyone was out of town, because tukaona walimwagika wengi. Then I don't know if you saw the video like along state kwa njia kwa along the highway kwa State House kulikuwa kumemwagwa GSU wengi sana nini on Thursday. Wengi sana, wengi sana along that way kuanzia town all the way, like several several meters even away from the State House. So hawakuwa na entertain any nonsense. So leo hata ndio hata nimekuwa surprise sasa, kuna huyu MP wa Nakuru anaitwa Gikaria. Sasa amepatika leo amevaa t-shirt, sasa amesema I'm sorry, Akiwa na wife yake. I don't know
Ne, nicheki yeye na
Oh,
if you have
wife jo.
okay.
Yeye na wife. Uliona hiyo show?
Yeah.
Alafu ilikuwa funny, ilikuwa funny cause yake ilikuwa "I am sorry", alafu your wife ilikuwa "He is sorry".
Hata iko na spelling mistake.
Ilikuwa na spelling mistake.
Oh, alikuwa anamaanisha his ina farm. Oh, yeah, haina.
Yeah, ilikuwa "I am sorry", alafu wife amevaa "He is sorry".
Sorry.
Watu wameshtuka, watu wameshtuka.
His sorry. Hadi wanataka affirmation.
Alafu kuna kitu mse fulani amesema interesting sana kabla nisahau.
Oh, yeah.
Kuna Frederick Miano anasema 6 months is a very long time in politics. Nyinyi mnapanga kuvote in 2027. Yes, Frederick, I don't dispute that. That's why even a very good example is 2 weeks ago, like nani, Kimani Ichung'wah was very arrogant and very popular in Kikuyu constituency. 2 weeks later, he's not as popular. Is it possible for all this to change? Yes, there's a probability. The only problem Ruto iko nayo ni this week, the way he handled the protests has lost him some votes. Eh? That's why maybe the 3 years does not become that long. Nacheki hiyo story ya huu mtoi wa ni mtoi wa 12 years old alikuwa na 8 gunshots kwa mgongo. Kuna ule mse wa Githurai ilikuwa na how many gunshots? Ilikuwa na so hizi ndio vitu zime nini zimemkatia.
I guess eight, yeah.
So yes, it's a long time, but it's also a short time. Like
Yeah, depending on how other people handle it. Kuna vile watu, yeah, just how people handle it, ile ego na kichwa ngumu, kiburi haiwezi fikisha mtu mahali.
yes.
You just have to like know your wins and know when to pull back kiasi.
Yes.
Yeah, hiyo tu ndio.
Alafu nini? Alafu shida yake ni he has his hand in our pockets. If he gets his hand kutoka kwa pockets yetu, itakuwa maybe it might help him. Discount Hub anasema rigging will take place way before the election. According to me, the rigging had started, but it's now going to be very hard.
Has started already. Yeah.
Rigging ilikuwa imestart na IDs. The reason why ID kureplace ID is 1,000 shillings is Kenya Kwanza walikuwa wanajua affording 1,000 shillings is going to be high, si ndio? What I knew was going to happen, this is how you rig the election. You make sure that as much as IDs ni thao, Central na Rift Valley, you give IDs for free, si ndio? But right now, as you give an idea free in Central, are you guaranteed that vote is coming to you? Becomes really hard. So now they have to come up with a strategy. But hiyo story yote, the first time hiyo story ya kucharge for ID ili come up, nilisemaga this is because of the elections. But now hii story ya this week imecomplicate vitu sana. Kwa sababu mbeleni ilikuwa simple kabisa. Mwangi ID, Onyango Kajitombe, Njoroge ID, wewe Kajitombe, Kip Koech ID, wewe Kajitombe. But right now you're not even sure of Kipkoech. You understand? Like it's so fucked up.
Don't keep him.
The election right now is fucked up because you're going to keep your tribal vote, but kuna hii swing vote ile haujui, like you're not 100% sure ini vote yako. So I think that's, nakwambia, it's going to prove if he's a genius, like how he handles this. But pia constituting the IEBC. But sasa tunajua after Chebukati kuambia Uhuru Z, yeye pia anaweza ambiwa Z, you see. So it's a very nini. Code Papi, wewe unaonaje? Wewe mwenyewe ulipigia Ruto vote, si ndio?
For me, like,
So this time ulimvotia bado?
nilikuwa mtu wa I don't know, but unajua sasa mtu ajuagi kama ata turn things around, you know, you don't know. There's still time sasa compare time.
Okay, that's good.
But me something yenye sahi na feel, I feel like 2027 ni one election yenye probably inaweza change now the direction ya Kenya. One inaweza kuwa inaweza raise if akiweza jaribu probably, let's say sasa ashindwe sasa kuchange the state that we are in na probably ajaribu kudig that time and the youths realize it na watu wajaribu kuforce their way now into power. I believe inaweza kuwa one of a hell of an election in 2027 because I know me, I know like not like I know, I see Ruto like mtu mwenye haezi achilia kiti tu hivyo. Ruto si unye ati unye oh analala tu akiwa na kila kitu hapa hivi anachange. No, Ruto will push his way in na tena even the same way tu analeta tu GSU tao wase wakienda like kuandamana and all that. He still wants the seat. So in 2027 he still even try to do something. Na hapa katikati I know he's trying to do something. Plus now he has the powers to constitute kama IEBC and all that. So the moment like 2027 he still goes back into power and probably hata ichukue venye inafaa. I still believe youths wataenda tu kwa barabara and they will still try and push for now like ku get in. But MPs wengi, most of them, wengi sana, kuna sahii wanafaa kuwa wanajipanga, mtu anatafuta tu ya retirement asave tu.
I think
Yeah, and also another thing,
that's my worry 'cause
Kenyatta nimenotice sasa na churches like unaona hata kuna harambee fulani Rachel Ruto alikuwa aende ika nini.
What? Worry yako ni?
Yeah,
Yeah, church, yeah.
Yeah, imekanseliwa.
No, I was saying my worry is the fact that these MPs wanajua they're not coming back.
They might go for the gusto.
Damn,
Yeah.
Steal everything.
You know.
Si, but saizi ni tricky hata kuiba bana, 'cause unajua ukiiba hata huwezi vaa jo. Yes, kuna za ovyo. Saizi lazima, si nikwambia mpaka tulishtua Murkomen mpaka akavaa Casio. Sasa shida ni tukajua hiyo Casio pia ni expert.
Ni expert.
MP wetu iba na bado huvaa nguo za ocha.
So itabidi hivyo.
Like
Itabidi jo Murkomen jo amevaa Jordan. You go like these cheap shoes. Like
kama ulicheki kondoo fulani yenye ilikuwa nyuma ya nani, nyuma ya Ruto, akiambiana vile ame nini, ame withdraw the bill. Kuna raia ilikuwa imevaa swimming glasses za blue.
Ni raia yenyu.
Hiyo ndio raia yetu.
Oh.
Ukiwa unaweza iba na bado ukae fala.
Na hairudi? Hairudi hiyo raia, si ndio?
Hairudi.
Nacheki
Hairudi.
so nini, itakuwa very interesting 'cause nini, Code Papi, wacheki mi reason nacheki ikiwa tricky for Ruto ni, eh?
Yeah. Na ni kondoo. Yeah.
Umekuwa ukisikia nani akiblemiwa mara mingi, Raila isemekanaga yeye hushindwa juu halipi nani?
Yes.
Ushaisikiaga yeye hushindwa juu halipi?
Sure. Yeah.
The finish the statement.
Yeah, agent.
Who doesn't Raila pay?
Agents.
Like yeah, agents, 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 yes, agents.
Kuna mtu amesema agents. Nacheki.
Yes.
So agents play a very important role in manipulating numbers, yes? 'Cause unajua lazima wasign.
Yeah.
If you lose your popularity in your strongholds, like your rural strongholds, because Nairobi kuiba ni hard kabisa.
True.
And it's very hard. Very hard.
Nairobi, it's impossible. Unacheki?
You might die.
Yes, you might die. The same thing na Mombasa ni impossible. So now you're left with Central Province, Rift Valley, Nyanza, Western. Those are the places you can manipulate numbers. Unacheki? So if you end up losing one of your very strongholds, that's why umecheki nikishinda nikiinsist.
Yeah.
If he's able to bring Central back to him, then he's going to have two terms. If he's not able to bring back Central, like if he's not able to convince wasee, saizi unajua akiishia Dago na KJ mawe inarushwa. Unacheki? Akishia Kikuyu na Ichung'wah mawe inarushwa. Akishia Molo na Kuria Kimani kuku zinachomwa.
Kuria Kimani.
Unacheki? So he has these 3 years to flip that. If he flips that, then he stays as president. If he's not able to flip that, then it's going to be a problem. And still, akisha flip hiyo, ananeed sasa maGen Z wako Nairobi wasivote. Hizi raia zikuwe like, "Ah, you see this thing, it never changes anything, so they need to stay home." So he has so many things to za kubalance, 'cause I say ananeed wase alikuwa na fiatua wase wali contribute, 'cause ndio 20 million ikuwe contributed. Do you know how many people had to contribute for hizi hospital bills? Do you think these guys who contributed love Ruto?
Yeah. Now, if you are Ruto right now, what would you do for the remainder of your term?
They don't.